Na usilolijua ni kama usiku wa giza. Je, unaujua usiku wa giza ni usiku upi? Basi endelea kufuatilia Tmedia na nikwambie usiku wa giza uko vipi. Bwana, kwenye NBC Premier League ambayo inaenda kuanza mnamo mwezi wa 9 kama sio wa 8, tutaona maingizo mapya katika timu tofauti tofauti ya makocha. Na hapa jana tumeona kwamba kuna timu tofauti tofauti ambazo zimeweza kuwaondoa makocha na wengine inaingiza makocha wapya, na timu hizi si nyingine bali ni Dodoma Jiji, KMC pamoja na Pamba Jiji. Nini kimetokea huko? Endelea kufuatilia, subscribe, comment na like na kushare ili na wengine pia waweze kupata taarifa hizi. Tukianza na Dodoma Jiji. Dodoma Jiji kama unavyojua walikuwa na kocha ambaye pia alipita katika timu ya Kagera Sugar, yani Kagera Sukari. Huyu si mwingine bali ni Mecky Maxime, ameweza kupewa mkono wa kwaheri, sio kwa ubaya bali ni kwa uzuri, kutokana na klabu yenyewe na kocha kufikia kwenye makubaliano, na wameona sasa muda wake unatosha na wanatafuta kocha mwingine ili aweze kuwafikisha nchi ya ahadi. Sio kwamba Mecky Maxime alifeli, bali alifaulu kwa nyanda zake na wakati tofauti. Pia nikwambie tu Mecky Maxime alikuwa kocha ambaye anapenda sana kuamini vijana na vipaji ambavyo vilikuwa Dodoma Jiji. Kama ulikuwa ujui, kuna kijana yuko pale Chamanzi kwenye viunga vya Azam, huyu sio mwingine bali ni Zidane Sereri ambaye amesajiliwa kutoka Dodoma Jiji. Kwa hiyo unaona ni namna gani Mecky Maxime ukimpa timu anakuza kipaji na kuonekana katika timu nyingine kubwa. Kwa hiyo Mecky Maxime hatutakuwa naye katika timu ya Dodoma Jiji, labda huenda akachukuliwa na timu ambayo itashiriki ligi kuu, lakini kwa Dodoma Jiji hatutakuwa naye. Tukienda kwa Pamba Jiji, hii ni timu ambayo haikuonekana muda mrefu katika NBC na ndoto yao kubwa ilikuwa ni kupanda ligi na kucheza katika NBC, na walifanikiwa kupitia kocha Fred Felix Minziro ambaye aliwapandisha vijana hawa katika ligi hii, na hawakupanda bure tu, na wanasema mjabule sio kama mkabule sio kama mjabule. Kwa hiyo alivyoenda Pamba Jiji alipandisha na kufika NBC, alitimiza zile ndoto za Pamba na kurudi tena katika ligi ya NBC kwa kipindi cha muda mrefu. Kwa hiyo pia Fred Felix Minziro amepewa pia mkono wa kwaheri, lakini nikwambie tu Fred Felix Minziro kafanya kazi kubwa sana katika timu hii ya Pamba Jiji, kwa sababu kutoka Championship mpaka kufika NBC sio jambo la kitoto. Wengi wanajua ukishuka kule huwa unasota. Ni timu kibao tunaziona kama Gwambina, Stand United sasa hivi hatuzioni, lakini Pamba walipambana chini ya Felix Fred Minziro na kuweza kurudi kwenye ligi na walisaidiana vizuri sana na bado wapo. Kwa hiyo tutawaona katika msimu huu wa mwezi wa 9 ligi itakapoenda kuanza, na sio kwa ubaya, nakwambia tu kila kocha ambaye anaondoka sio kwa ubaya, ila kuna malengo timu inataka kufikia, ndio maana huwa wanafika makubaliano na kuondoka. Ukiachana na taarifa hizo za fukuza fukuza na fukuza fukuza na kuleta makocha wengine, bali kuna taarifa nzuri pia na taarifa ambayo ni trending kwa sasa hivi. Kama unavyojua KMC wameweza kumchukua Mbraziliano kutokea kule kwa kina Rafinha. Huyu si mwingine ni Mauricio Maximo. Mauricio Maximo ni kocha ambaye kila mtu anamjua na kila mtu anajua ana CV gani, kwa sababu kwanza ana CV ya UEFA Pro. Kwa hiyo soma siala kwa na kocha ambaye ana UEFA Pro ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo KMC tutegemee kuiona iko kwenye mifumo ya Kibrazili, au Brazil itakuwa ni KMC, au KMC itakuwa ni timu ambayo itacheza kama Mauricio Maximo Brazili anavyotaka. Je, itasumbua? Itawapeleka watu putaputa? Hatujui, ngoja msimu uanze na tuone. Nikwambie tu Mauricio Maximo sio mgeni wa ligi hii, kwa sababu pia alihudumu katika viunga vya pale Young African, alifanya kazi na Young African kipindi tofauti tofauti, na pia kashawahi kuwa kocha wa Taifa Stars ya Tanzania. Alihudumu pia kama kocha wa Taifa Stars na alifanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo sio mgeni katika kipindi kile cha 2006 mpaka 2000 na 9 alihudumu katika 2006 mpaka 2009 mpaka 17 pia alikuwepo, ila aliondoka akaenda kufanya mambo mengine na sasa hivi amerudi. Kwa hiyo tutegemee kuiona KMC ikiwa bora au tutegemee kuiona KMC ikiwa inayumbayumba, au Maurizio Maximo zama zake zitakuwa zimeisha, au alivyoondoka na alivyokuja itakuwa ni tofauti. Ameenda kuchukua mbinu za kocha ambaye anahusika pale sasa hivi katika klabu ya Brazil. Alienda kuongea na Ancelotti akampa mbinu na kurudi tena kuzitumia katika klabu nyingine ya KMC. Wote hatujui. Basi nikwambie kufikia hapo mimi sina la ziada, nilikuwa nakuletea tu zile fununu fununu na yale majaro ambayo nilikuwa nayo. Kwa hiyo tutegemee kuona sura mpya za msimu ujao. Je, sura mpya zitakuwa mpya au mpya zitakuwa sura, au sura ni sura tu katika vitu vya kisports sports, au sura zenyewe ni za NBC, au NBC ni sura ambazo zinategemewa kuonekana katika football au michezo ya mpira wa miguu. Langu jina ni Dickson Lawrence Sabuni. Endelea kufuatilia T Media kupata habari za uhakika na za usahihi. Asante.